Sisi wana Simba, kama anaondoka ataondoka na Simba itakriki, na bahati mbaya hata klabu bingwa tunaweza kukutana, tunakutana naye. Sijajua Raja yuko klabu bingwa au shirikisho. Kama yuko klabu bingwa tutakuja kukutana naye tena. Na ndio tutakuja kugundua kwamba yeye kuondoka kwake hakutasababisha kwamba Simba iweze kutetereka. Hiyo kitu haipo. Ile Simba hata ukimpa mgunda. Hata ukimpa mgunda ile inafanya vizuri.
Mzee wa boli litembee.
Hata ukimpa mgunda. Kwa sababu mgunda kwanza ana falsafa moja, mpira achezee nyuma. Yeye mpira ni huko unakotoka huko mbele kwa mbele huko. Na Fadlu katufelisha mengi, mimi nikueleze finali. Finali yenyewe tu ubingwa tulikuwa tunabeba.
Finali unazungumzia dhidi ya RS Berkane visiwani Zanzibar.
Ya. Ya. Alafu anachelewa kufanya sabu. Sio mpaka hapo. Kuna wachezaji wanang'ang'ania mpaka dakika 90 kama huwa. Au kabisa unasema unaona kabisa kapotea, unamng'ang'ania wa nini?
Kwamba mchezaji anaonekana kabisa kwamba mechi imemshinda hawezi kuendelea.
Imemshinda. Yaani yule aua mechi mshinde, siku sio yeye mpaka akisha cheza dakika 90. Na amemtoa labda dakika 90. Kwa anatufelisha vitu vingi. Kama huwa, mimi nikwambia list ya juzi ingekupangia ile ungekimbia ile. Na Simba ubingwa na Yanga tungemfunga mapema tu. List yake ndio inatuchosha sisi. Anashindwa kupanga timu ya ushindi. Watu unawaacha kale katoto kale kanaitwa Morris kale.
Morris Abraham
Unamuingiza yule mtoto anakupa kitu. Wewe unaona Yanga jana umemuingiza nani yule? Nani yule kutoka KMC?
na anaitwa
Nani sio namuita nani sijui. Wamemwonya unamtest mtu kama yule anakupa matokeo.
somebody
Ndio maana usajili, lakini yeye kuna watu kawaamini kichwani mwake hawatoki, wakina Mutale hao. Ai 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 ai. Mutale hao hawatoki kichwani.
Joshua Budo Mutale
Ule unamweka benchi au unamweka benchi unaingiza watu na wanakupa matokeo. Usikariri. Alafu mfumo ule ule habadiliki.
Fadlu
Ule ule mechi na Yanga huo huo. Mechi ya klabu bingwa ile finali huo huo. Yaani yeye habadiliki. Ta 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 ta. Tunanyang'anywa mipira. Kazi inakuja kwenye kuokoa tena. Yaani ule mfumo wake ule ndio umetufelisha sana Simba. Sasa apatikane kocha kama yule aliyeondoka. Yule kocha wa Simba yule wa kipindi kile wanamuita nani? Yule hapo anapiga pasi kishingo. Umpe Simba kama hii.
Anaitwa Seven Vandenbroek.
Watu watalia, watu watalia, watu watalia, mimi nakwambia.
Simba hii
Kwa sababu pasi zitapigwa na spidi. Sasa huu hawa mfumo huu mpira unatulia sana na watu wanajipanga mara nyingine. Yaani anaanza Kamara anatulia, kwanza anasimama Kamara muda mwingi. Kwa watu wanajipanga.
kwamba anampa mpinzani wake nafasi ya kujiandaa, kitu ambacho hutakiwi.
Ya. Ndio hicho. Ndio pasi, ndio maana nyuma anapiga pasi nyingi sana tunashindwa kupata ushindi. Ndio maana ukuta Yanga wale, wewe angalia mechi ya Simba na Yanga, walifanya mashambulizi si mawili moja tu. Waya. Ikaonekana Simba sisi ndio tumeumudu ule mchezo, tumecheza nao muda mwingi, lakini wakutondosha sisi. Kipindi cha kwanza tumecheza sisi. Na tunacheza nyuma tu.
Sahihi, sahihi.
Nyuma tu, nyuma tu. Dakika zinaenda. Nyuma mpaka tunapiga kelele. Pigeni basi hata mbele tubahatishe. Eti pasi ikishindikana inarudi nyuma. Mpira gani huu wa kizamani? Ile tukue ta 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 speed. Dakika mbili tu golini mshafika. Ndio maana unakuta Mukwala anapata wakati mgumu. Hata Mpanzu anapata wakati mgumu sababu sio mifumo hiyo ya mpira sasa hivi.
Ngoja, umemtaja Elie Mpanzu Kibisawala. Umenikumbusha kitu bwana mchungaji. Unaamini Elie Mpanzu ni kweli hana uwezo wa kuzicheza mechi kubwa zenye maamuzi?
Mfumo wa Elie Mpanzu ni kukimbia na mpira. Mfumo huu bwana ni kukaa na mpira. Umeona kazi hiyo? Sasa ukikaa na mpira, nasema hivi, mfumo huu bwana ni kukaa na mpira muda mwingi.
Hebu irudie status yako.
Umiliki mpira muda mwingi.
Na kustopisha kidogo, namkumbuka kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi alikuwa anataka wewe ukiwa na mpira mtazame mtu mwekee, alafu twende mbele twende tukacheze.
Yeah.
Yanga watu walikuwa wanashonwa 5-5, upewi muda wa kupumzika.
Ndio ile ukaikuta ule Belouizdad akala 4 kama amesema taifa hapo. Mpira ni wa kasi ajabu.
Sera Belouizdad hapa Benjamin Mkapa.
Yeah, mpira ni wa kasi ajabu.
Wanaamini wamelogwa.
Yeah, ni mpira ni wa kasi, yani ta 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 kitu.
Yaani wakati mnajiuliza kwamba nini kimetokea hawa.
Tayari goli. Sasa Simba Kamara akisema na mpira hivi, anazunguka. Mpaka unaona watu wanapiga kelele, anazunguka unasikia ta inarudishwa. Sasa kule nyuma watu sana bloku.
Unaamini kwa aina ya uchezaji wa Elie Mpanzu ile, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi huwa navifaidi, namuona ni mchezaji ambaye ana ukizungumzia ile energy yake, Mpanzu ana nguvu. Mara chache sana kumuona watu wanamnyang'anya mpira, lakini pia ana uwezo wa kukimbia, na mara nyingi ukimwona akiwa na mpira mguuni anatamani kukimbia. Kwa hiyo unadhani kwamba Mpanzu anashindwa kuonyesha ubora ni kwa sababu mfumo wa mwalimu unamzuia asikimbie?
Exactly. Yaani Mpanzu ni speed na anapata umaarufu kwa speed. Yeye kazi yake ni kukimbia na kula chenga huko anakimbia na kutoa pasi na kufunga. Mfumo wa mwalimu hata kama kwenye speed inabidi utulie, umwangalie mwenzako anayekuja, umrudishie, yule naye umpigie, umrudishie, mmesimama. Ndio maana unakuta watu wana block, hata ile mechi finali watu waliblock. Walichofanya Berkane siku ile walisema kila mtu na mtu na mtu. Tukashindwa kupata magoli.
Nakumbuka, nakumbuka.
Unaelewa mpaka hapo? Hata hii ya juzi ya Yanga walichofanya wao ni ile, lakini angalia Yanga kushika mpira ni ta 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 ta.
Mpaka mwalimu akaonekana ni mtu ambaye yuko fast. Hata jana ukiangalia Yanga anapiga pasi za haraka haraka. Kwa hiyo ukikutana naye kwa mfumo huu utafungwa. Na
Yaani kwamba mpinzani hataki kupata muda wa kujiuliza kwamba tuchezeje.
kujiuliza na kujipanga. Wa, bado hujanielewa.
Wewe mnakuja tu.
Ndio mfumo ambao umemshinda huyu mwalimu.
Okay, sawa. Sasa turudi hapa, unavyodhani Fadlu Davids kwa nini anacheza hivi?
Fadlu anacheza hivi.
Kwa sababu nakukumbusha kidogo, Ulaya kocha maarufu sana duniani anaitwa Jose Mourinho. Sasa hivi amerudi kwenye klabu yake ya uzamani ya utotoni ambayo alianzia maisha. Alikuwa na mfumo wa kupaki basi ambao baadaye ukaja kuitwa mfumo maarufu sana duniani, makocha wengi wakautumia. Yeye alikuwa anaamini yeye anafunga booster nyuma kule, alafu nyinyi pigeni mnavyotaka, lakini yeye atacheza counter. Ana watu ambao anawaamini walikuwepo pale kina Didier Drogba kipindi kwa Chelsea, wakiweka mpira ni moja tu kakuingia ndani. Lakini ule mfumo wa Mourinho ulikuwa na maana kwake yeye. Mimi nirudi kwako nikuulize, kwa sababu hata Fadlu kama mwalimu lazima ana sababu. Unadhani kwa nini Fadlu anatumia ule mfumo akiwa na wachezaji wa kisasa kama akina Elie Mpanzu?
Nikwambie level anayotaka mwalimu yule ya ule mfumo ambao anautumia upate watu ambao wamekaa pamoja si zaidi ya misimu minne. Si umeelewa mpaka hapo? Si zaidi ya mifumo minne. Ule mfumo ule si zaidi ya mfumo. Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua mpira kokote pale. Ndio mfumo ule mwalimu. Sasa kwa timu ambayo unaijenga, kwa timu ambayo watu wanahitaji matokeo leo, ni ngumu sana watu waenda kukuvumilia kwa lile. Kwa sababu ndio maana unakuta, unajua wewe kaangalia msimu uliopita magoli mengi sana, kwa nini inaonekana tumejifunga? Na kwa nini tumepokonywa mipira mingi afu inaonekana tunatoa maboko? Ni pasi zile. Wanapiga pasi wanachoka sasa pa kupeleka hawana.
Unalikumbushia tukio la mchezo kati ya Simba versus walikuwa ni Fountain Gate FC kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa Babati mkoani Manyara. Pasi ya Ladack Chasambi, mechi inaisha goli 1-1.
Chasambi.
Kwamba ule ni mfumo wa Fadlu Davids.
Hiyo pili. Uliona mechi ambayo sisi tulifungwa, huyu Abdulrazak Hamza alitoa boko. Katoa boko mrais, hata yule kocha nani beki aliondoka namba nani yule Chemalon.
Che Malone Fondoh.
Umeona? Kwa nini? Mfumo. Huu mfumo ni mgumu mno. Kiasi kwamba wewe kazi yako ni kuhakikisha na akikuona umetoka na mpira kasi umekimbia, na maana kesho uanze.
Mwalimu na bwana mchungaji, kuna vitu vingi sana umevizungumza hapa, mimi najaribu kuelewa. Umemtaja Che Malone Fondoh ambaye msimu uliopita alikuwa analaumiwa sana na mashabiki aina yake ya uchezaji, hasa alikuwa anapenda sana kupiga back pass. Unataka kuniambia ile aina ya uchezaji wa aliyokuwa anacheza Che Malone Fondoh ni aina yake yeye ya uchezaji au ulikuwa mfumo na maelekezo ya mwalimu Fadlu?
Mfumo. Si mpaka leo unaona? Mpaka leo mtu anaonekana yani pasi zinapigwa mpaka mnafikia mtu anatoa boko au anajifunga yeye mwenyewe. Ni mfumo mgumu mno ambao anatumia mwalimu. Sasa kwa mfumo huu na hata akienda kwa Waarabu kufundisha itakuwa ngumu, sababu Waarabu mpira wao ni wa kasi.
Waarabu wanapenda waje wakushambulie muda wote.
Muda wote. Na ndio maana nakupa mfano, angalia mechi ya Simba na Yanga juzi. Simba ameonekana amecheza mpira mwingi kafungwa yeye.
Sahihi. Sahihi.
Si umeelewa?
Kwenye mpira alicheza mpira mwingi Simba alicheza.
Kacheza mpira mwingi lakini kafungwa. Kwa nini kafungwa yeye? Amecheza pasi ambazo hazina mantiki, yani pasi ambazo hazina faida. Yaani mmecheza wangu watu wanaangalieni. Mnaochezea ukipata 1-2 goli. Kwa hiyo fanya Yanga si ndio hicho hicho tu. Na goli ambayo amekosa Yanga la pili. Si kwa hivyo la Dube lile. Ili kwa waya mwingine. Tumecheza mpira muda mwingi wao wameupata, wamepiga pasi mbili, tatu golini. Ndio vitu ambavyo tunavihitaji tupate kocha wa design hiyo. Lakini kocha huyu kama ameondoka ni heri kuliko kuendelea kumng'ang'ania. Alichotupa tunamshukuru Mungu. Katupeleka finali, tunamshukuru Mungu. Lakini isiwe kigezo kwa sababu katupeleka finali kwamba tuendelee kumng'ang'ania. Hiyo kitu sio sawa. Simba ni timu kubwa. Aondoke aje watu wengine wafanye kazi. Kwanza amesababisha tumefungwa na Yanga mara 4. Kaweka rekodi hiyo. Sio umeelewa mpaka hapo? Tumefungwa na Yanga mara 4 akiwa chini yake. Ni rekodi kaiweka.
Mimi nakuja hapa kwenye rekodi, nimeona ujumbe wa James Mwanakatwe kaniandikia. Mimi lazima nimshukuru na kushukuru sana, ingawa hujaandika unatokea wapi James Mwanakatwe, kwamba hujaeleza unatutazama ukiwa wapi. Umeuliza swali kwamba ina maana Fadlu anaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Mi jibu langu ni kwamba siwezi nikakuthibitisha moja kwa moja kwamba ni kweli Fadlu Davids anaondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini taarifa zinavyoeleza kwa sasa kwa ukubwa zaidi 95% ya Fadlu kuondoka ndani ya Simba imekwisha kamilika, nikiwa na maana ya kwamba Fadlu kubaki Simba zimebaki 5% tu, au ule usemi ambao wanasema Fadlu kubaki Simba au Fadlu kuondoka Simba ni kama vile ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, kwa jambo ambalo haliwezekani. Niko na mchungaji kwenye hiyo mada yako uliyoizungumzia ya Fadlu, yeye ndiye kocha ambaye ameweka rekodi ya Kufungwa mara 4 mfululizo na Young Africans. Akaja yeye kwenye pointi yake ya utetezi hapa kwamba anachokiamini kuna watu wanavujisha siri, lakini si uwezo wa timu unaopelekea wanafungwa na Yanga.
Kuna vitu vingine inabidi tujinani sana. Siri zinapelekwa kutoka huku Simba kwenda Yanga. Funga magoli, si magoli sita, si kwenye magoli sita. Kwenye magoli sita, kwenye magoli manne. Simba fungwe sita na ufunge manne. Funga mawili, tufungwe 2-2-1 au 3-2. Tunajua kwamba kweli Simba anafunga, lakini kuna watu wanahujumu. Hasa hata uplace hata mtu kafungi.
Kwamba hata la kusingizia
halipo. Ndio mimi kaenda mbali hata swala la juzi lile kuniambia kwamba eti referee, nikasema sasa hivi tufunge tuone Arajiga kakataa goli.
Na taarifa zinaeleza bana kwenye mchezo, wakati unazungumzia hiyo issue ya Ahmed Arajiga kwenye mchezo huo ambao mlipoteza dhidi ya Yanga, zikawepo tetesi za mimi nataka ulijibu ili tena hiki kipande na kihifadhi, ulitaka kurusha ngumi bwana mchungaji.
Ni watu tu waandishi wa habari nao wamekuza vitu.
Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa mpira umeisha. Hasa kuna jamaa mmoja juu akawa ananitukana. Alafu akawa ananitukania kiongozi wangu.
Shabiki wa timu gani?
Wa Simba. Ananitukania kiongozi wangu. Ananitukana kiongozi. Anamtukana, nikamwambia nyamaza bwana, sio sawa. Toka jukwani. Mpaka nashuka kule chini naongea na waandishi wa habari bado kanifuata, nikajua nikaona huyu katu.
Katu.
Naongea na waandishi wa habari pale tena huku nyuma bado akaendelea kunitukana. Tena anamtaja na kiongozi wangu anamtukana. Nikamwambia basi cha muhimu. Nikapeleka tu mkono nikamwambia tulia, nimalize kuongea alafu huyo niambie hiyo hoja yako. Wameandika kwamba mchungaji karusha ngumi, lakini kwa ujumla kurusha ngumi sikurusha. Niliamua kumwambia kumtuliza tu, tulia nimalize ndo tutaongea. Hiyo ni moja. Pili, Simba siku ile sisi wana Simba tempo ilikuwa juu mno mpaka kwa viongozi wa Simba, hata mpaka kwa chairman. Mpaka kwa chairman uliona.
Murtaza Mangungu.
Maana yake nini? Kufungwa mara 4 kinaumiza sana.
Sahihi.
Mara sita Inaumiza sana.
Sahihi. Mara sita mfululizo
inaumiza. Kwa hiyo mtu ulienda na kujua kwamba safari ndo tunamaliza, afu ilionekana tulicheza sisi na sisi ndo tustahili kushinda, afu tunafungwa, inauma sana. Sasa baada ya pale kuna watu pale walitoka nje ya mchezo, walishindwa kuvumilia. Nilikuwa mimi jaribu kuwa please kwamba haya mambo ni vitu vya kawaida, tuendelee na maisha mengine. Ndio maana nikarudia tena nikamwambia hivi, Simba ni kubwa, sisi tutulie, tusikize viongozi wanavyotaka. Kipindi hiki ni kipindi cha kuungana, tuwe wamoja ili kila bingwa tufanye vizuri zaidi. Lakini tukiendelea kugombana haitatusaidia kitu. Na nikueleze kitu kimoja ambacho hiki kitu Mungu atusaidie, na mimi nataka kumwomba Mungu. Tokea tulivyoingia mfumo wa 49% na 51 hatuja kuifunga Yanga.
Toka mlivyoamua kusaini mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, 51% za wanachama, 49% za mwekezaji, hamjawahi kutoboa mbele ya wananchi. Shida nini sasa mchungaji?
Sasa ndio kitu hiyo. Hiyo kitu hiyo inabidi tuzungumze taratibu taratibu. Hiyo kitu sio nzuri. Kwa nini? Why?
Kuna clip niliona mtandaoni, watu walikuwa wanajiuliza kwenye comment kwamba mchungaji kasema dawa ya kuifunga Yanga viongozi wa Simba wenyewe wanaijua na ni maamuzi yao. Wakiamua wao wanajua cha kufanya. Sasa kama wao wanajua cha kufanya na hawafanyi, shida ni nini? Eza ile hoja ya kwamba hawa wachezaji wanaotoka Simba wanakwenda Yanga kwamba wanatoa siri ya kambi.
Kwanza kuifunga Yanga Afrika sisi password tunayo sisi.
Password ya kumfunga Yanga.
Ila ile password tusipoitoa watatimiza malengo yao waliosema watatufunga mara 10 mfululizo, na sasa hivi ni mara 6. Bado mara ngapi?
Mara 4.
Na walisema watachukua ubingwa back to back mara 10, Na sasa hivi mara ngapi?
Mara 10. Mara 4.
Sasa mwenye akili inabidi ustuke. Sio ndio mpaka hivi.
Kwamba hawa watu hawatanii.
Kuna nini? Tunafungwa nje ya uwanja. Je, hiyo password ambayo Simba tunao, kwani tusiifungue, tusifungwe?
Na kama hatujaifungua basi tuendelea kufungwa mpaka tutakaposema sisi basi. Ndio maana kuna kijana mmoja leo kachora ile jezi kasemeje? Mtufunge we mpaka siku mtakaposema
Nimeiona hiyo inatembea sana mtandaoni.
Mpaka mtakaposema basi. Unajua ile ina maana kubwa sana. Maana yake nini? Kwa akili haraka haraka ina maana Yanga tumeshindwa kumfunga mara 6? Hapana. Password ya kuifunga Yanga tunayo sisi.